Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo tunaishuhudia klabu ya soka ya Simba ni miongoni mwa klabu ambayo kwa sasa inafuatiliwa kwa ukaribu zaidi barani Afrika kutokana na kile ambacho kinajiri ndani ya klabu hiyo. Sasa habari kufikie ni kwamba klabu ya soka ya Simba Sports Club kuelekea katika dirisha dogo la usajili ambalo linatarajiwa kufunguliwa mwezi Disemba mwaka 2023, basi klabu ya soka ya Simba itakwenda kuvunja usajili kwa baadhi ya nyota ambao wameshindwa kuonyesha viwango sahihi ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Sasa taarifa ambazo tumeweza kuzipata kutoka katika kikao ambacho Simba Sports Club wameweza kukaa hapo siku ya jana ni kwamba klabu hii wameweza kupitia mwenendo wa klabu hiyo, na tumeshuhudia klabu hii ikiweza kumuondosha kocha mkuu Roberto Oliveira. Wenyewe wana Simba waliweza kumbatika jina la Robertinho. Mara baada ya kocha huyu kuondoka, basi miongoni mwa vitu ambavyo vinajadiliwa basi ni kutokana na wachezaji kuto kujituma wanapokuwa uwanjani, yani kwamba kikosi cha wekundu wa Msimbazi kinaonekana baadhi ya nyota wao wamechoka kutokana na kutumika kwa muda mrefu, huku baadhi ya nyota umri wao umeweza kusogea. Basi ifahamike ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi ni kwamba katika dirisha dogo la usajili watakwenda kufanya maboresho kwa ajili ya kukitengeneza kikosi cha wekundu wa Msimbazi ambacho kitakwenda kuwa tishio na kitaweza kuleta changamoto kwa kila timu ambayo watakwenda kukutana nao. Sasa habari kufikie ni kwamba nyota wa klabu ya soka ya Simba raia wa Burundi ambaye anacheza katika eneo la kiungo mshambuliaji Saido Ntibazonkiza ni miongoni mwa nyota ambao wameweza kutajwa kwamba katika dirisha dogo la usajili atakwenda kuachwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa sababu mkataba wake unaelekea ukingoni, na nyota huyu tunaona mpaka sasa hajaweza kusaini mkataba mpya na kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Na mabosi wa Simba Sports Club kutokana na umri wa Saido Ntibazonkiza kusogea, basi wanaona kwamba ifikapo mwezi Januari ni muda wa kuachana na nyota huyu kwa sababu ya kwamba wana namba 10 mwingine ambaye ni Clatous Chama. Kwa hiyo Saido Ntibazonkiza Simba hawana mpango wa kuendelea naye. Ifahamike mchezaji huyu mwenye umri zaidi ya miaka 37 ni miongoni mwa wachezaji ambao wanacheza kwa kujituma sana anapokuwa uwanjani, lakini umri wake ndio umesogea. Kwa hiyo mabosi wa klabu ya soka ya Simba katika dirisha dogo la usajili watakwenda kuachana na Saido Ntibazonkiza. Licha ya Saido Ntibazonkiza kutajwa kwamba atakwenda kutemwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, basi golikipa raia wa Morocco Ayubu Lakred naye pia ni miongoni mwa magolikipa ambao watakwenda kutemwa katika dirisha dogo la usajili, kwa sababu golikipa huyu ifahamike ndani ya uongozi wa Simba ni kwamba ameshindwa kuonyesha kiwango sahihi, na kupona kwa Aishi Manula ndipo ambapo kuna muondoa golikipa huyu Ayubu Lakred. Bila kusahau mchezaji mwingine ni Mohamed Musa ambaye ameshindwa kupenya katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, naye pia atakwenda kuachwa katika dirisha dogo la usajili. Na bila kumsahau mchezaji mwingine ambaye Simba watakwenda kumtema katika dirisha dogo la usajili basi ni Nasoro Kapama, bila kumsahau Jimson Mwanuke. Wachezaji hawa wataachwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Lakini habari ndio kama hivyo, tumeweza kuambia kwamba mchezaji Saido Ntibazonkiza hatokuwa sehemu ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi kuelekea katika dirisha dogo la usajili, na tayari Simba wameshampa taarifa mchezaji huyu kwamba katika dirisha dogo la usajili hatokuwa miongoni mwa nyota ambao Simba wana mpango naye. Kwa hiyo tunashuhudia katika dirisha dogo la usajili Saido Ntibazonkiza atakwenda kuachwa, bila kuwasahau nyota kama Jimson Mwanuke, mchezaji Nasoro Kapama, Mohamed Musa na Ayubu Lakred. Hiyo ndiyo orodha ya wachezaji ambao Simba watakwenda kuwaacha katika dirisha dogo la usajili. E bwana, nenda eneo la comment kama mshabiki wa Simba, kitendo cha Simba kumwacha Saido Ntibazonkiza katika dirisha dogo la usajili, wewe taarifa hizi umezipokea vipi? Shuka eneo la comment kwa comment na mimi nitakuja kuyasoma maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.